Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa ya Mwiba Mdogo sehemu ya 22. Ilipoishia wiki iliyopita. Nakumbuka siku ya tatu tangu afariki mkuu wa jeshi Nampula pamoja na familia yake, tulisafiri kwenda wilaya ya Mueda ambako ndipo tulipokuwa na jumba la baba, ambako kulikuwa na mashamba na mifugo, ambako tulikuwa tukienda kwa ajili ya mapumziko ya mwisho wa mwaka au mwezi. Baba aliamua tusafiri familia nzima, mama na wadogo zangu wanne kwenye magari mawili aina ya Toyota V8 na Nissan Patrol. Tuliondoka muda wa saa 3 asubuhi kuelekea Mueda katika mji wa Nedala. Pia tulisindikizwa na magari mengine matatu ya kijeshi ili kuhakikisha tunafika salama. Safari ilikuwa nzuri mpaka tulipofika katikati ya mji wa Macomia na Mueda. Baada ya kuvuka pori dogo, tulivamiwa na waasi ambao walituvurumishia makombora na mvua za risasi. Dereva aliyekuwa akituendesha alipigwa risasi ya kichwa na kuliachia gari lililokuwa likienda kwenye bonde. Tulijikuta wote tukipiga kelele za uoga kwa vile gari halikuwa na dereva na lilikuwa kwenye mwendo, lilielekea bondeni na kwenda kupinduka. Kilichoendelea sikujua. Nilikuja kushtuka siku ya pili nikiwa nimelala sehemu ngeni kwangu. Kama nilivyokueleza tangu mwanzo kuwa tulikuwa tunaishi maisha mazuri sana ya kifahari kutokana na wadhifa wa baba serikalini. Siku ile nilishangaa nipo kwenye banda la miti lililoezekwa na nyasi. Pembeni ya kitanda changu kulikuwepo mzee wa kiume mwenye umri wa makadirio kama miaka 80. Pole mjukuu wangu, unajisikiaje? Asante. Hapa ni wapi na wazazi wangu wapo wapi? Hapa upo kwa msamaria mwema niliyokokota pembeni ya pori. Nilikuchukua na kuja nawe hapa Negomano, kisha nilianza mara moja kukupatia huduma ambayo ilikupa nafuu mapema. Nashukuru. Sijajua nipo hapa kwa muda gani. Siku mbili. Basi juzi tulikuwa familia nzima tukienda shamba kwa ajili ya mapumziko mafupi. Tulivamiwa na waasi na kutushambulia kwa makombora na risasi kwenye magari yetu, iliyosababisha kuuawa kwa dereva wetu kwa risasi na kusababisha gari tulilokuwemo kuelekea bondeni. Kilichoendelea sikukijua mpaka niliposhtuka na kujikuta niko hapa kwenye kitanda cha kamba. Oh, pole. Hawa waasi wana roho mbaya kuwaua watu wasio na hatia. Babu, hujanijibu, wazazi wangu wapo wapi? Kwa kweli kilichonifanya niwahi kufika kwenye tukio baada ya kelele za maumivu za watu. Wakati nakuja, gari zote zilikuwa zikiwaka moto. Niliposogea, nilishtuka kukuta mwili wako ukiwa umelala pembeni ukiwa umepoteza fahamu. Na wazazi wangu wapo wapi? Kwa mashuhuda waliowahi kufika eneo la tukio, walisema hakuna kiumbe kilichotoka salama zaidi yako, na waliobaki wamekufa kwa moto na risasi. Kwa hiyo wazazi wangu wako wapi? Binti, kwa maelezo, familia yako na walinzi wao hakuna aliyepona, wote wamekufa kwa moto na risasi. Kauli ile iliupasua moyo wangu kwa kisu butu bila ganzi. Bado sikuamini kufa kwa wazazi wangu, lakini ukweli ulibakia vile vile kuwa familia yangu, wazazi wangu na wadogo zangu wote walifariki kwa shambulio la waasi. Nilijikuta nikiapa kulipa kisasi, huku nami nikiwa na mawazo kama yako, nikiamini, nikijua kutumia silaha ya moto nitawasaka wabaya wangu mmoja mmoja, kuhakikisha na wateketeza waasi na maharamia wa nchi ya Msumbiji, japokuwa ilikuwa sawa na kukausha maji ya bahari kwa kuchota na kikombe. Kwa vile nilikuwa bado na maumivu ya mguu uliovunjika na taya lililocheza baada ya kudondoka kwenye gari na kwenda kupiga kichwa chini. Mzee alikuwa mtaalamu wa mitishamba, alinitibu mguu na taya kwa muda wa wiki moja na kuweza kutembea hata kula mwenyewe. Tangu siku ile niliendelea kuwa pale kwa ajili ya kupona zaidi.
Yule mzee ambaye pamoja na umri wake kuwa mkubwa alionekana bado ana nguvu zake. Muda wote nilikuwa pale, nilimweleza kuwa nitalipa kisasi. Mjukuu wangu, kama ulivyosema, mlikuwa mkilindwa na jeshi, lakini familia yenu yote mmeuawa. Wewe mtu dhaifu utawezaje kulipa kisasi cha vifo vya wazazi wako? Babu, nikijua tu kutumia silaha, hasa bastola, nitahakikisha naua mtu mmoja mmoja, hata wakinikamata na kuninyonga nitakuwa nimelipa kisasi. Najua una hasira. Nataka hasira zako ziwe chachu ya kupambana na maadui zako. Babu, hata nikiwa na hasira, nitapata wapi vitendea kazi ili kuhakikisha kila atakayekuja mbele yangu basi awe chakula cha risasi? Mjukuu wangu, nataka kueleza jambo. Kwa maelezo yako huna ndugu, kwa vile baba ni raia wa Tanzania ambaye alizamia na hatimaye kupata elimu yake Msumbiji, ambako aliingia akiwa na umri wa miaka 5. Mpaka anapata vyeo serikalini. Hakuna aliyejua kama si raia wa Msumbiji. Sasa nataka kukusaidia kwa vile mwenzako maji ya jioni, hivyo nataka nikupe zawadi ambayo utanishukuru siku yoyote. Nitashukuru babu. Mjukuu, kwa vile unataka kupambana na watu ambao kwao wewe ni sawa na nzi wa kumkamata na kumfinya na kujifilia mbali. Siku zote mjukuu wangu, vita inapiganwa kichwani, wala si kutumia nguvu. Bila akili ni kazi bure. Sasa babu, utanisaidia nini? Nitakufundisha vita baridi ya kumpoteza adui yako bila kelele, hata yeye bila kujua anashambuliwa. Hiyo ndiyo naitaka babu. Tokea siku ile niliingia darasani, kwanza alinifundisha ukakamavu ambao mwanzo niliona kama adhabu, lakini alinisimamia bila huruma. Alinieleza kulipa kisasi kunataka nguvu, ujasiri, uvumilivu na roho mbaya. Nilijituma kwa siku zote kwa kushika kila nilichoelekezwa kwa ufasaha zaidi, mpaka mzee Jechefe kunikubalia na siamini kama kweli nilikuwa mtoto wa mama. Hata mapigano ya majaribio nilimtoa kamasi na kuamini hatua ya kwanza nimekwenda vizuri, iliyofuata kufundishwa kutumia silaha za moto, visu na mishale. Zoezi la pili nalo lilikwenda vizuri tena kwa muda mfupi kuonyesha uwezo mkubwa, hasa kwenye shabaha kwa kutumia bunduki, bastola pia mishale. Akiniona ninavyorusha mishale utafikiri motorman. Nilionyesha uwezo wa hali ya juu. Nilikuwa naweza kupiga kitu kikiwa juu au mbali kwa ufasaha mkubwa. Zoezi lingine lilikuwa kutengeneza makombora yasiyobebwa na gari. Alinifundisha kuua kwa kutumia mishale midogo ambayo unaipaka sumu, unaipuliza kwa kibomba kidogo, ikimpiga mtu atajua ameumwa na mbu, ambayo hufanya kazi kwa haraka. Baada ya kugusana na damu, mtu hufariki baada ya dakika 5. Ni sumu gani yenye nguvu hivyo? Niliuliza ukali wa sumu inayoua kwa haraka hivyo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa ajili ya mwendelezo wa stori hii katika sehemu ya 23 ambayo itaendelea siku ya kesho. Imeandikwa na Ali Mbetu na kusimuliwa nami Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.